Na mtazamaji, tukiachana na hayo basi turejelee makala yetu ya Wako Wapi, ambapo hii leo kama nilivyokuarifu awali tunaye Stephen Muchoki ambaye ni matata sana. Kama nilivyokuarifu awali, usimuone kaonekana ametulia sana ukamchokoza. Karibu sana Bwana Stephen.
Asante, sijambo,
Hujambo? Asante sana kwa kuweza kufika.
nashukuru.
Nakumbuka nilipokupigia simu ukaniambia leo huwezi kwa sababu Man U inacheza.
Nilikuwa najua Man U na mimi ni mfuatiliaji wa Man U.
Yaani wewe ni fan mkubwa sana mpaka unasema hapana, mimi leo usinihusishe kwa mambo mengine, mimi niko busy.
Mimi kaida yangu mimi hupenda Man U ikicheza niwe naitizama, sio
Sasa Man U ikishindwa, si unajipata pengine wewe ni mgonjwa ama
ile kama ya bodybuilding hayapelekani. Sasa ndio tukasema wacha tupumzike kwa sasa. Najaribu kuongea ni ile support ya serikali, maana yeye anataka kwa vijana waende nje, lakini sasa unajua sasa kama yeye BAK kama haina pesa hawezi peleka, na serikali sasa mpaka ingilie. Sasa unajua sasa inakuwa ni ngumu, hata sasa kufanya kucoach inakuwa pia ni ngumu. Kwa hivyo sasa tunaweza sema serikali inastahili sana i support boxing ya Kenya.
Tukiangazia ya sasa vipi maisha ya mwanabondia kwa vipi?
Anzwa pale
Kwa sababu mimi naona kama ni mashindano magumu sana kwa yote. Unaumia, ni shindano ambalo linahusu umwagikaji wa damu wakati mwingine. Je, mbona ukachagua hilo tu? Kwa sababu unapigwa, wengine wanaumizwa, wengine wanapofuka, wengine hata wanafariki.
Tuseme ukiangalia sana mchezo wa ngumi katika michezo yote vile mimi naamini mchezo wa ngumi ndio una discipline, alafu rules zake haziwezi kupata ukaumia. Maana ukiangalia sana katika ring ni ngumu sana ukiona watu wanashikana, referee yuko pale anawa break, anaambia msishikane, huwezi mpiga mtu kichwa, huwezi mpiga mtu miguu, pana ile sheria, unaona. Sasa ni ngumu kama sasa ni ngumi mpaka mtu anapiga sasa ndio upate ile cut, labda ni deep cut, ni cut kama ikionekana ni kubwa, mara moja referee anasimamisha, unaona. Alafu kama ni blow imekupata, referee akiona tu mara moja umefanya nini, anasimamisha. Sasa kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana, yani mtu akiumia ile mpaka ya kufa, unless uwe labda wewe ni mchezaji, labda uwe uenda nje unaenda kupigana huko, labda ukapigwa huko na marungu tena unakuja sasa kucheza boxing. Sasa ukija kucheza alafu sasa upigwe labda knockout, iwe labda ile ya nje, hii watu watasema sasa hii ndio imekuwa affect, na labda ulipigwa huko nje.
Na je, uliwahi pigwa wewe ukaumizwa mpaka ukatoa damu?
Nishaumia sana mara mingi, nishapata makati, lakini
Sababu nakuona uko na alama alama kwa uso.
hii alama tu ilikuwa ni ya ugonjwa, lakini sio nini. Haikuwa ni habari ya dondi. Hata hizi jino hiyo vile nimetoka mbili hazikuwa ni boxing. Hii yangu ilikuwa ni 78 siku ile ya maclashes.
Pole.
Watu wakitoroka, nilikuwa upande wa Nakuru. Lakini sasa nikapiga katika hii kagari aka ka pick up, nikapiga nini. Sasa nikaanza kutingika, sasa nikakaa nayo kisha ndio nikatoa.
Pole sana.
Lakini haikuwa ni habari ya boxing.
Naam.
Boxing kabisa mimi sijawahi kuumia hivyo.
Ulikuwa kwenye kitengo kipi pengine tuelezee, kwa maana kuna vitengo vingi ambavyo mimi sielewi.
Mimi nilikuwa ni na silver, ni magold peke yake.
Light, gold gold na silver. Na ulipata silver ukiwa mwenye umri wa miaka 17, ulikuwa mdogo sana.
Nimepata tu silver mara mbili.
Kampala.
Mdogo sana, lakini unajua sasa ni ile nini, ile ni ile ujuzi wako sio. Ni ujuzi.
Naam.
Lakini otherwise in fact wengi hawako nilikuwa niwaelezea sababu ya speed na ile movement. Maana unaweza ona mtu ni mzito anataka kupiga KO. Na wewe sasa ile move anataka kutumia na unataka kutumia ujuzi wako.
Yeye anataka kutumia nguvu, wewe unatumia ujuzi.
Sasa ni kwenda unarudi anachoka hata yeye mwenyewe. Sasa hata ukija kumpiga unaona anapiga unampiga anaanguka. Sasa referee mara mingi alikuwa akisimamisha vita zangu nyingi alikuwa akisimamisha.
Kwa sababu unaweza ua mtu.
Sasa si kuua lakini sio kuua lakini utamuumiza zaidi. Sio. Lakini sasa referee mpaka intervene sasa.
Lakini sasa kwa sababu ya huu ujuzi ambao uko nao sasa, unawezaje kuwakabili watu wanaokuchokoza? Kwa sababu mtu akikuona ataona pengine umri wako umesonga kidogo, unakaa umetulia sana, akupate umekaa kwa kona fulani akuchokoze, utafanya nini?
Ama kwa kile ni wengi wamefanya hivyo. Wanga hata ni mbeleni nilikuwa nikienda hata kana nakumbuka siku moja nimeenda na mke wangu kwa Kwa restaurant, yani vibaya kujifurahisha tu. Mtu ashasema tu nitokeni, sijui mnakula miraa, na hakuna hata miraa, hata unashindwa hii miraa imetoka wapi? Na kumbe tu ni uchokozi tu. Sasa kuja kunipiga, mimi nikampiga akaanguka. Na ni mtu bodybuilder, mimi nikatoroka. Na lakini hiyo unajua sasa ni afadhali sasa vitu kama hizo wajaribu kuavoid. Ukiona mtu kuchokoza, wachana nawe, ujinyamazie, unamuondokea.
Kwa sababu unajua unaweza muua.
Maana sasa unajua ukimpiga itakuwa ni kesi nyingine. Unaweza mgonga uumie, aanguke labda afe. Wengi wameshakufa. Watu mimi nishasikia wengi unagonga mtu anapiga simiti. Unajua sasa ile impact ya nini? Sasa unajua anaweza kuwa labda ana ile brain tumor, kitu kama hicho, unaona?
Naam.
Sasa anakuwa ni mgonjwa, sasa ni makesi. Labda sasa umuumize, makesi tena zingine ambao ni mbaya. Kwa hiyo sasa ni afadhali ukiona mtu anakuchokoza wewe muondokee, ujiendee. Unless labda amekupiga kofi. Sasa hiyo na wewe ndio utaweka utajidefend.
Unamfundisha adabu.
Hiyo ni kujidefend sasa. Sasa hapo hata ukimuumiza wewe ni shauri yake.
Shauri yake. Sasa hii unaweza pigana
Kwa ring ama nje?
kwa ring?
Kwa ring ile ni kwa ring nacheza vizuri sana. Yaani tuseme zote mimi nacheza.
Hata nje unaweza jitetea vizuri sana.
Hata nje mtu mimi ni wengi mimi wapeleka.
Na mbona hujasimama kwenye hizi federations kama kuziongoza? Mbona uko kando sana, hatuja kuona ukikuwa very vocal?
Kwa unajua kama sasa hivi nashukuru sana.
Shukran sana. Naam.
Haya.
Haya, mtazamaji, amekuwa ni Stephen Muchoki ambaye alikuwa matata sana. Umeweza kumsikia jinsi ambavyo ameshinda tuzo nyingi sana na